Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Neema, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari. Hongereni sana, mmefunguliwa leo. Ulikuwa unategemea hili
Hapana kwa kweli. Nilikuwa sitegemei, yes.
kuja kama surprise?
Yeah.
Na kikao kwa mara kwanza wakati mnaitwa kwenye kikao, mliambiwa mnakuja kufanya nini hasa?
Kwa sababu huwa tuna utaratibu wa kuja kuripoti kila baada ya muda. Tukileta ripoti huwa wanaipitia, wanakagua kama kuna tofauti, kuna makosa mnaitwa. Kwa hiyo last time tulivyoleta ripoti ya mwisho tukajua tunaitwa pia kuambiwa kama ripoti yetu haiko sahihi au iko sahihi.
Na kwa ripoti ambazo mmeleta mara nyingi zinakuwa zinahusiana na nini? Kwa sababu tumeona kuna ripoti za changamoto anazopitia, kuna ripoti nyingine ambazo hajazitaja hapa na mlikuwa mkizileta mara kwa mara.
Yes, kwanza aliambiwa ajielezee kama Wema, kwanza toka awe Miss Tanzania mpaka alipo, mafanikio gani. Zile ndio hizo changamoto alizoambiwa, lakini pia alitakiwa kuleta ripoti ambazo zinaonyesha ni jinsi gani watu wanaokaa nao wanachukizwa na matendo yake anayoyafanya ama wanapendezewa na matendo yake. Kwa hiyo alitakiwa sio positive tu, negative. Haswa bodi ya filamu walikuwa wanahitaji kujua upande wake wa pili, kama mabaya anayoyafanya watu wengi wanachukizwa nayo, ili wao sasa kupitia zile negative comments ndo wao waweze kuzifanyia kazi. Kwa sababu kama mtu anafanya kitu kizuri utakijadili nini? Kizuri hakijadiliwi, kibaya kinajadiliwa ili kiachwe. Kizuri kinapongezwa tu ya.
Kwa hayo mabaya ambayo amepata, tushare na sisi mawili matatu ambayo amekumbana nayo kwenye ripoti ambayo ameileta. Watu hawapendezi sana na nini?
Of course, kikubwa watu hawapendezewi na tabia zake ambazo huwa anaposti picha za faragha. Ni kitendo kibaya, sio kizuri, hakuna anayependezewa nacho. Hata binafsi sikipendi na kichukia. Na yeye ni kashagundua kwamba ni kosa. Alafu kingine maybe hicho kilikuwa ni kikubwa, kuweka mahusiano yake wazi, kuposti mitandaoni picha zisizokuwa na maadili, alafu then maybe kujibishana na watu, kama mtu kama ni comments ni nini, hata zikiwa negative hutakiwi kujibu. Kwa hiyo kujibishana watu mitandaoni, labda kama kuna ugomvi yeye kuonekana kwenye ule ugomvi. Kwa hiyo hizo ndo kidogo negative ambazo walikuwa wanajaribu kumwelekeza kwamba kama star unatakiwa uwe na uvumilivu, usipanic. Ya.
Pengine kwa kuwa amefunguliwa tunaweza tukaweka baadhi ya vitu wazi ambavyo hamkutakaga kuviweka before, kwa sababu wakati zile video za faragha zinasambaa watu walihisi kwamba Wema sio akili yake, na wewe mwenyewe akasema, wengine watu wa karibu wakawa wanasema kwamba ile haikuwa akili yake, wengine wakasema alichanganyiwa pombe, wengine wakasema alirogwa, wengine wakasema hivi. Hopefully sasa hivi mnaweza mkatuambia ni kweli alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani, huyu jamaa mnamfahamu? Kwa sababu watu wengi wa karibu walikuwa wanasema hawamfahamu. Sasa hivi mnaweza kuweka wazi kidogo,
Kiukweli swala lililotokea ni swala binafsi la mtu, sawa. Sisi tuliona kama wengine walivyoona kwenye mitandao. Tuliona yule mtu na zile picha. Of course kila mtu kwa picha inavyoonyesha unaona tu hauwezi kupiga picha zile na kaka yako. Sawa, kwa unajua huyu mtu unaipiga naye picha hizi tayari mko kwenye mahusiano, ama mmeanza mahusiano, ama mlikuwa, ama ndo mmeanza. Yeah, kwa hiyo zile picha zilionekana kutokana na zile picha kwamba zinaonekana huyu ni alikuwa mtu wake au ni mtu wake. Lakini ilikuwaje, labda aliwekewa dawa, aliwekewa pombe. Hiyo kiukweli yeye binafsi iliyomtokea ndo anajua.
na wala hajawahi kuwaambia kwamba ilikuwa namna hii.
No, kiukweli no. Yaani mimi Wema huaga vitu hivyo hatuongelei deep, kwa sababu mimi wanaamini sipendi kuongelea kosa likitokea, hata ukiongea huwezi kulibadilisha. Kwa hiyo huwa naangalia kosa limetokea, then tunafanya nini kosa usifanye tena. Kwa hiyo mtu akifanya kosa ukianza kwa nini ulifanya? Yaani kwanza unazidi kumuumiza kwa sababu anakuwa anajua tayari amefanya kosa. Alafu unavomchimba kuna time unaweza kumpa hasira kwa sababu hakuna mtu anayependa kufanya kosa. Kwa kosa likitokea unatakiwa umwambie mtu kile kitu kisijirudie tena. Sio kumuuliza ilikuwaje? Kwa hiyo ikafanyaje? Kwa mkaenda wapi? No, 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 hiyo sio kitu kizuri.
Na wewe unamfahamu huyo jamaa?
No, kwa kweli hapana. Mimi nimemwona mtandaoni kama watu wengine.
Kulikuwa kuna story pia aliibiwa pesa na huyo jamaa, zina ukweli pia, kwa sababu wewe ni personal secretary of full, unajua.
Maana kuibiwa pesa ndo kama hivyo nilivyosema, ni vitu vya mtu binafsi. Huwezi kujua kama kweli aliibiwa kwenye mazingira gani, kama ni ndani, ni nje, ni mtu alimpola, yani hiyo siwezi kujua kiukweli.
Sasa hivi ndo ameachiwa, na mara nyingi wewe ndo huwa unamwandalia script za movie, unamwandalia story, unamdirect. Tutegemee kazi yoyote hapa mwaka 2019 ameachiwa, kwa sababu last time uliniambia mpaka bodi iseme, bodi ishasema, tunategemea kazi.
Ni kazi yake, kwa lazima afanye kazi of course.
Na kwa inakupa picha gani? Tunakaribia tuzo, lakini pia tunategemea movie ambayo ameigiza iende Netflix. Ni matokeo ambayo yanakuja kwa uzuri, na mwaka huu umeachiwa pia, inakupa picha gani kwa Wema?
Picha nzuri sana. Kwanza kwa kipindi alichopitia amepata changamoto nyingi sana. Nadhani amejifunza zaidi ya kujifunza. Kwa hiyo hiyo pia hata mimi kwa upande wangu kwa mfano yeye kuadhibiwa, sio kama nafurahia, ila kwa kiasi fulani amekuja kugundua kwamba bila sanaa yeye anaona kweli amepungukiwa na kitu kikubwa, kwa sababu angeona hajapungukiwa asingechukulia big deal akaumia, akalia, akahangaika kuomba msamaha. Kwa hiyo kwa kilichotokea amejifunza, amejua nini thamani ya sanaa yake, kwa hiyo mtegemee mazuri sana.
Na kwenye zile documents alizokuwa akizileta, zile report, mkono wako umetumika kwa kiasi gani kuziandika?
0% kwa sababu alikuwa anaambiwa aandike vitu vyote ambavyo vinamhusu yeye. Sasa toka alivyokuwa Miss Tanzania mimi sivijui, vingine ni personal. Kwa vingi kaandika, yani kafanya vyote karibu mwenyewe. Yeah.
Kwa mashabiki wa Neema Ndepanya, kwa mashabiki wa Wema Sepetu na kwa mashabiki wa Neema Ndepanya na Wema Sepetu, una nini cha kuwaambia?
Kwanza mimi nashukuru kwa kipindi ambacho wametuvumilia, tunawa disappoint sana sana sana, lakini kama binadamu kukosea kumeumbwa. Nilikuwa namwambia mtu hapo kwa sababu Wema ni star, lakini pengine Wema sio mchafu kama watu wengine mitaani. Kukosea kupo, lakini watu wanakosea zaidi hata yake yeye. Unaweza ukayasikia ya watu ukaofu hapo, ukashangaa ushazimia ghafla. Kwa hiyo tunachoahidi ni kwamba tunaamini na yeye mwenyewe ametuhakikishia hatorudia tena alichokifanya. Kukosea kupo, lakini hatuhitaji arudie the same mistake, kwa sababu hatuwezi kusema aishi kama malaika. Atakosea tu, na kukosea ndo kukamilika, lakini hatutaki makosa yaliyotokea mwanzo yaendelee kutokea. Hayo tumeshayachoka, hatutaki tena kuyasikia.
Pole sana kwa kukulazimisha interview, lakini pia asante sana kwa timu yako.
Mshenzi mkubwa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.